Nitoe onyo kwanza, kama unajijua wewe ni mwanaume dhaifu, hapa namaanisha ni wewe ni mwanaume yule ambaye hauna nguvu za kiume ama ni unafika kileleni kwa urahisi, naomba usiende kutumia hii staili ambayo ninaenda kukufundisha. Naomba nitoe onyo hilo. Kama wewe ni mwanaume au mwanamke ambaye unajijua wewe ni mchovu, basi achana na hii video, nenda kaangalie video nyingine. Haya mambo hayakuhusu. Jamani, staili ambayo ninaenda kufundisha leo inaitwa staili ya Babriski. Ni staili ambayo wewe mwanamke au mwanaume unapaswa kuitumia pale ambapo mwenza wako anakaribia kufika mshindo. Kuna ule wakati ambao mkiwa mnatumbana, ule wakati ambao mnafanya mambo na mpenzi wako, unaona kama mpenzi wako ameanza kupata kitu kama degedege, yani mwili wake, ama ukimtazama usoni tu unaanza kuona ameanza kuweweseka. Sasa ule wakati ambao mpenzi wako anaweweseka ni wakati ambao wewe mwanamke au mwanaume unaweza kuutumia kumfanya apizi ama kumfanya akojoe akachanganyikiwa kabisa, na kama kuna kitu ambacho ulikuwa umewekeana naye ahadi, basi hicho kitu huyo mwanamke au mwanaume basi akupatie kwa urahisi. Nimetoa onyo kwamba unatakiwa uwe na nguvu za kike ama za kiume za kutosha kuweza kufanya kitendo hichi. Sasa iwapo wewe mwanamke au mwanaume, ule wakati mnafika mshindo pamoja wewe na mpenzi wako, sasa unachotakiwa kukifanya ni kwamba unasubiri mpaka ule wakati ambao mwanamke wako ameshafika mshindo, kisha unamweka staili ya kifo cha mende. Ninaposema kifo cha mende, inamaanisha ni ile staili ambayo mwanamke anakuwa amelala mgongo, amelalia mgongo then anaangalia juu. Sasa mwanamume ukishamweka mwanamke kwa staili hii, ule wakati ambao mwanamke wako anapizi, akiwa anapizi tu, wewe ichomoe mbao yako, kisha taratibu anza kuichapa chapa kwa nguvu pale kwenye yale mashavu ya kitumbua chake, huku ukiwa unasugua kile kiaragi chake. Na pia sasa kwa mwanamke, ule wakati ambao mwanamume wako anapizi, wewe mwanamke unachotaka ukifanya, mwanamke unatakiwa unatoa ile mbao yake kwenye kitumbua chako, ile akiwa ameshapizi kabisa, amemaliza kumwaga maji yake yote katika kitumbua chako. Sasa unatoa ile mbao yake, alafu unaanza kuifikicha, unaanza kufanya kama unampigisha puli, unafanya kama unampigisha punyeto, na kuhakikishia ukimfanyia hivi mwanamke au mwanamume wako ule wakati amepizi, basi sharti lolote ambalo utampa wakati ambao unamfanyia kitendo hichi ni lazima atakupatia. Naomba nitoe onyo, muwe na nguvu za kiume na za kike, kwa sababu iwapo hauna nguvu za kiume na za kike itakuwa vigumu sana kwa wewe kuweza kufanya kitendo hichi na unaweza ukamuumiza mwenza wako. Asante.